Etebo, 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 etebo. Mu Fondation JH. Sawa. Hiyo ndiyo kazi yenyewe, na hawa ndio vijana wetu, tupo kazini. Ila kuna haya majani ambayo yameanza ota. Hii hektari ya kwanza inakuwa na majani ambayo imeshaanza ota. Tungemuomba Mungu atuwafanyie wepesi, atufacilitate kuhusu mambo ya kupata mbegu, kwa maana hiki kipindi ni kipindi cha jua, tena jua kali la kipwa. Inatakikana kwenda na haraka kulingana na msimu huu, msimu wa kipwa. Msimu wa kiangazi ni msimu mbaya. Ukishindwa kufata haraka unaweza ukapitwe na unajikuta kama umefanya kazi ambayo haina matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo tuwe makini na vile vile tumuombe Mungu atufanyie wepesi ili tupate mbegu. Hapa ni sehemu ambapo wameshalima, lakini hili lijani limeshatokea. Huu wote tumeshatokea. Tunajitokeza baada ya kuwa siku zinapita zinaendelea. Hii ni baadhi ya sehemu ambapo vijana wetu walianzia mwanzo, na haya majani mnayoyaona ni majani ambayo imejitokeza, imejichomoza baada ya ile kung'oleka. Ile majani mengine hapa tunaita shenge, huku kwetu tunaizoea kuita shenge. Hii ndiyo shenge yenyewe ambayo imejitokeza baada ya ile. Hii ni sehemu ambapo wameshalima na ni huko kabisa karibu na ngazi ambapo kumeanza hizi kazi. Nafikiri mnaendelea kutuona na kutazama video zetu. Vijana wako kule sana kwa mbali, sidhani kama wanaweza kaonekane kwa sasa, lakini hii ndiyo sehemu muhimu ambayo wameshaifanya kazi kuanzia walivyoanza kazi hii na mpaka kwa sasa. Kwa hiyo hii hektari moja wameifanya siku 14 au tuseme siku 13 wameshalitupa. Kwa hiyo hatujui kwamba hili lingine hektari la pili ikifika siku 13 wala siku 15, nafikiri nao Mungu akiwajalia basi akiwafanyia wepesi wanaweza nao pia wakamalize hili lingine hektari la pili. Tunakwenda nao hadi katika hektari la tatu, sijui kulingana na uwezekano au na uwezesho wa Mungu na nguvu ambayo watakayopata kiasi na ukilinganisha na hii ambayo wanatumikia. Hatujui kinachoendelea kwetu na kwao, labda tu mengine yote kumwachia Mungu, kwa maana Mungu ndiye mlinzi na tuna matumaini ya kuwa Mungu ataendelea kutusaidia na kutuwezesha. Lakini vijana wako na wanaendelea kupambana na kazi. Asante kwa kutufuata katika video zetu hizi, na natumaini kwamba ndugu nyote mtatizama video zetu na mtaziona jinsi tunavyoendelea na kuchapa kazi. Asante, muwe na siku njema.